Like father like son, kama baba kama mtoto. Mimi naitwa Jan Jizi, man of the match, watoto wadogo ananiita baba. E bana, moja ya video ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana kutoka ni video ya Komando ambayo ameimba G Nako Warawara pamoja na Diamond Platnumz. So video hiyo bwana imetoka, na kile ambacho watu wengi walikuwa wanadhani kitafanyika humo, basi ndio kile ambacho kimefanyika. Tunajua kabisa basi unapofanya video na Diamond basi ujipange na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu hataki kufanya jambo lake katika udogo, na ndio hicho ambacho kimetokea katika video hiyo hapo bwana. Bwana, ukiangalia video wakati inaanza tu kuna namna fulani hivi kama kuna msimulizi ambaye anasimulia kwamba kuna watu wabadi wanatafutwa, ikimaanisha Diamond pamoja na G Nako Warawara. So hivyo ndio ambavyo imeanza, lakini ukiangalia jinsi ambavyo wamevaa uhalisia kwenye video hiyo hapo ni creativity ya hali ya juu sana, kwa sababu ukiangalia nyimbo ni inahusu masuala ya kikomando, yani namna fulani hivi ukiangalia kweli mabunduki, mavipensi, nini, msituni, nyama fulani hivi. Lakini pia ukiangalia watu ambao wametumika ndani yake kwenye hiyo video unaona kabisa kuna uhalisia ambao upo, yani mwanzo mwisho. Ukiangalia goma basi kuna namna fulani video huwa haichoshi, shoti ambazo zimetumika. Lakini pia nimependa G Nako wakati anaanza kuna kipengele chake akiwa anaingia pale, unaona kuna namna fulani hivi alikuwa kuna hema afu anatoka mtoto kama vile amefumaniwa na design fulani kama hivyo. So unaona ni vitu fulani ambavyo vilikuwa vimearrangiwa sana, na hata ukiangalia mtiririko wa matukio jinsi ambavyo yamepangwa, shoti ambavyo zimekaa na vitu vingine vimekuwa katika namna ya ukubwa sana. Lakini yote kwa yote bwana, mtandaoni huko mambo yameshaanza kwamba bwana video hii ya Diamond pamoja na G Nako Warawara wameendelea kukopi. Mwanzo kabisa wameanza kuongelea kuhusiana na movie za Rambo. Tunajua ni mkali kabisa, alishawahi kuigiza mambo ya makomando na vitu kama hivyo. Ni moja ya watu wabadi ambao wanafanya vizuri sana kwenye sekta ya uigizaji. Amesema jinsi Diamond ambavyo amevaa husika ni kama amekopi na pasting kutoka kwa Rambo, lakini pia kwa Mtumbadi Asake kutoka Nigeria. Yani muonekano wa Diamond kwenye hii video kuna namna fulani hivi bado ni muonekano wa Asake anaendelea kukopi na kupesti. Lakini pia ukiangalia kuna baadhi ya watu wanaendelea kusema bwana, creativity ambayo imetumika humu ndani ni creativity ambayo Diamond amewekeza sana yani kuliko G Nako. Watu pia wameendelea kupopoa katika namna hiyo. Yani ukiangalia shots za Diamond inaonekana kama Diamond amependelewa zaidi kuliko G Nako. Lakini pia watu wamekuja juu na kuuliza vipi tena Jux mzee baba humu ndani imekuwaje? Mbona kama pambana pambana. Lakini shout out kubwa sana kwa Mtumbadi Ivan kwa sababu ndio mtu ambaye ametengeneza video hiyo hapo, imeonekana katika muonekano mkubwa sana. Binafsi nimeenjoy sana kuitazama video hiyo hapo. So kama bado hujaitazama, ingia YouTube pale alafu utakuwa umetisha kinyamwezi. Pita nayo alafu uone unyama ambao umefanyika humo ndani. G Nako Warawara featuring Diamond Platnumz, au sio? Ngoma inaitwa Komando. Yeah, mimi naitwa Jan Jiz, man of the match, watoto dogo ananiita baba. See you until next time. Hala.